Naitwa Dr. Ashatu Kijaji, ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Wizara hii imeweza kuzifikia kata zote 3956 kwenye zoezi la postcode. Kila kata ina postcode yake ambayo unaiweza kuipata kupitia simu yako ya mkononi. Na tunaanza, unachukua simu yako ya mkononi, unabonyeza nyota 152*00#, alafu unapiga. Ukishapiga unapata huduma za serikali zinazopatikana mtandaoni. Unakwenda namba 3 ambako ni ajira na utambuzi. Kwa unabonyeza namba 3 ajira na utambuzi, inakuletea kwenye ajira na utambuzi. Tuna ajira TCRA postcode. Sisi tuna shida na postcode ya kata zetu, kwa hiyo nakwenda namba 2 postcode. Ukishabonyeza namba 2 inakuletea karibu huduma za TCRA postcode za kata, unabonyeza namba 1 ili uweze kuipata kata yako. Ukishabonyeza hiyo inakuletea chagua kundi la herufi ya mkoa, kata unayoitafuta iko mkoa gani, unabonyeza herufi ile. Mimi natoka Dodoma, kwa hiyo nabonyeza namba 1 ambayo ina herufi D. Ukishapata herufi D inakuletea mikoa ambayo ipo. Dodoma ni namba 3, nabonyeza namba 3. Kishabonyeza namba 3 inakuletea majina ya wilaya ambazo zipo kwenye mkoa wa Dodoma na inaniambia nichague wilaya ninapotoka, na mimi natoka wilaya ya Kondoa namba 5. Namba 5 nikishaipata inaniletea sasa nichague kundi la herufi ya kata. Kata unayotoka ni kata gani? Kwa kule Kondoa mimi ninatoka kata ya Kalamba, herufi yangu iko namba 2. Postkodi ya kata ya Kalamba ni 41 717. Kama ambavyo nimeeleza tangu mwanzo, namba 4, namba 1 zote, namba 4 inasimama kwa mkoa wangu wa Dodoma, namba 1 ni wilaya yangu ya Kondoa ambayo ndani ya mkoa wa Dodoma, kwa hiyo inapangwa hivyo. Postcode ni muhimu sana ili kuweza kutambua na kuelewa wapi upo unapotumiwa bidhaa ambayo umeagiza au unapotoa taarifa, mimi nipo eneo fulani. Kwa sasa hivi tulikotoka ulikuwa haiwezekani kujua specifically unatoka wapi, lakini kwa sasa ni rahisi kwa kutumia mfumo huu wa postcode. Unamtajia tu postcode yako 41 717, anajua moja kwa moja ni kata ya Kalamba na uko katika kijiji gani. Na sasa tunaendelea kwenye anwani za makazi, tunakwenda sasa, unatoka kwenye mtaa gani au kijiji gani unajua, na mwisho namba ya nyumba yako. Inakuwa ni rahisi mzigo wako ukitumwa, sio lazima mtu umwambie kata kona hii, fanya hivi, anakuja moja kwa moja mpaka anafika pale ulipo. Tunakwenda kurahisisha utoaji wa huduma, ufikishaji wa shughuli zote za kimaendeleo kwa wananchi wetu. Tunakwenda kurahisisha. Tumekuwa tukiona tunapata majanga mbalimbali. Umepata janga la kuunguliwa na nyumba, mpaka uwaelekeze watu wetu wa zimamoto wakufikia, imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini kwa sasa kule alipo kupitia simu yake unamwambia tu uko wapi, anakufikia pale ulipo. Karibuni Watanzania, tushirikiane kwenye jambo hili la kimaendeleo kwa pamoja.